Wakati ambapo haujakutana na Yesu Kristo, unaweza ukaishi maisha mpaka watu wamekudharau. Wakati haujamuona Yesu na macho, na wakati Yesu hajaishi ndani yako, unaweza ukaishi maisha mpaka ndugu zako wakusahau, mpaka mamako akusahau, mpaka baba akusahau, because haujawahi ona Yesu kwa macho yako. Yesu hajawahi karibia kwako na hajakusalimia na hajakuwa rafiki yako. Anybody can run away from you. Amen. Wanasema yeyote aliyekutana na Yesu Kristo, you cannot remain the same again. Because Yesu akiingia ndani yako, maisha yako ya ukawaida inabadilika. Yesu anaonekana katika maisha yako. Hata kama hawajawahi ona, bora Yesu amekusalimia, bora Yesu amekuwa rafiki yako, bora Yesu amekukaribia, bora Yesu amekuungana na wewe, bora unaishi ndani yake na anaishi ndani yako. Ya kale yatapita na Yesu atakubariki tena. Anybody, any color. Maandiko sema yeyote atakaye amini, yeyote, any color, any race, any language, any tribe, anybody who can believe. Inamaanisha Yesu kuishi ndani yako ni wewe ndio umpokee. Hana ukabila, na hata leo nitakupa damu Yesu Kristo. Yesu ataishi ndani yako in Jesus mighty name. Amen. Nisikilize. Uko vile ulivyo sahihi kwa sababu Yesu hajaingia ndani. Watu wanaweza wakakutenga kwa sababu Yesu hajaingia ndani. Wanaweza wakasema huna bei mbele yao. Lakini kitabu cha Matthew 26 verse 27, the Bible says, this is my new covenant. The blood of Jesus is a new covenant. Huenda umeishi maisha muda, lakini unaishi chini ya covenant ya mtu. Amen. Ulipozaliwa ukapata maagano mengine yalifanyika. Leo nitakutoa kwa hiyo maagano. Yesu atatawala maisha yako kwa lazima. Nitakutoa kwa maagano ya wanadamu, maagano ya wachawi, maagano ya waganga. Yesu akutawale leo. Unaweza ukaweka biashara lakini iko chini ya agano ya mtu. Unaweza ukazaa mtoto ukasomesha lakini iko chini ya agano ya mtu. Yesu hajaingia ndani yake. Maagano ya mtu yatamtawala. That's why the Bible says, yeyote aliyeokoka, jinsi unavyokula, unavyovaa, unavyoongea must change. Sio wewe tena, lakini Yesu sasa anaingia ndani yako, anaishi ndani yako. Unakula kama Yesu, unavaa kama Yesu, unaongea kama mwokovu, unatembea kama mwokovu. Maneno yako ni ya mwokovu. Si leo hii maisha mtu ibadilike hapa. Hata kama huna jina, Yesu akupe jina. Abrahamu aliyokutana na Yesu Kristo, jina lake likatoka kwa utasa na akaanza kubarikiwa. Leo hii jina lako libadilishwe leo. Huwezi kutana na Yesu Kristo na ukabaki na yale majina uliyokuwa nayo. Wakati haujamuona Yesu watakuita majina. Relax. Wakati Yesu hajaingia ndani, hata ukitamani kujenga hautajenga. Nao Paulo anasema sasa kwa vile tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, maisha yetu yabadilike. Amen. Anayetumia damu ya Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo, your life should change. Unapoongea na mtu aone uokovu ndani yako. Hata ukikasirika waseme jamani, yule dada ameokoka. Because sio wewe wanaomkasirisha, wanakasirisha Yesu ndani yako. Na Yesu akiwa ndani, Jesus has got a shock absorber. That is why mwanadamu alipotea na tena akatafuta kwa bei ghali damu yake. Amen.
Jesus as a shock absorber. Our Father God has got a shock absorber. Hata mkikosea bado anawatafuta tu, bado anawatafuta tu. Mwokovu anastahili kukuwa na roho kama hiyo. Hata mtu akutukane bado unamsamehe, hakutukane bado unamsamehe, hakufanyia makosa bado unamsamehe, because sio wewe umekosewa, ni yule anayeishi ndani yako ndiye amekosewa. Amen. But ukiwa unatembea kimwili, ukikosewa, you take it personal. Sema no, nitamaliza na wewe kwa cell, na utalala kwa cell. Wewe ndio unampeleka kwa cell, lakini Yesu mwenyewe hataki. Hasa ni ngumu hiyo unasema. Nimeona Mary kando yake, left and right, kulikuwa na mlima ya mawe. Wakapanga Mary auawe mapema. Mary akasema mimi nimeisha, maisha yangu imeisha. Na kafunga macho. Alikuwa anahesabu seconds and minutes. Yesu aachilie wale watu wamwagilie mawe. Amen. Lakini Yesu akapiga magoti na akaanza kuhesabu makosa ya wale waliokuwa wanamleta kwa Yesu Kristo. Ghafla wakaona video vyao kwa mchanga, Yesu akitoa video. Wakasema hapana, sisi ni wenye dhambi kuliko huyu binti. Wakatoka one by one. Mwanangu anayekupangia mabaya Disemba ajiingize mwenyewe, ajiingize mwenyewe, ajiingize. Anayekuwazia mabaya, haya mabaya yataandamana na yeye. Wakisema hutajenga, nimekupa roho, nenda ujenge nyumba. Amen. Heri watu wote wakuache na uende na Yesu. I'm telling you the truth. Let everybody go. Remain with Jesus himself. Hata pesa, wacha pesa iende. Ukibaki na Yesu pesa zitarudi. Na kutenganisha na wanaokuchezea karata na wanakuhangaisha. Leo utapenya, utapenya, utapenya. Hautawasubiri, utapenya. Anayetaka roho abebe kwa ibada ya leo. Hautacheleweshwa na yeyote. Yesu akupe power. Amen. Amen. Maandiko sema walikula na Yesu mkate na divai, na macho yao yakafunguliwa. Na Yesu akaanza kuona mengi juu ya Petero. Akamwambia Petero, do you love me? Baada ya meza ya Bwana, naomba Mungu akufungue macho ujue mchawi wako ni nani, ujue mganga wako ni nani. Macho yako yatafunguliwa leo. Yeyote anayejifanya anakupenda na hakupendi, macho yako yatamjua leo. Sema Jesus. Baada ya kukula na Yesu, maandiko sema macho yao yakafunguliwa, wakamjua Yesu. Akawauliza Petero, do you love me? Because anaona madoadoa ndani ya Petero. Anasema I love you, yes daddy. Anasema no, you don't love me. Ya pili, do you love me? Yes, I love you. Mm-mm. Ya tatu akakasirika, akasema kwa nini mnaniuliza sana? Kwani hujui nakupenda? The third time ni sawa na jogoo kuwika mara tatu. Amen. Yesu anapeleleza sura ya Petero, anamuona sura ya Petero. Baada ya kukula na yeye mambo yakafunguliwa. Jana nikasema kwamba Cleopas na rafiki yake wakiwa njiani wanatembea, hawakumjua Yesu ni nani, wanatembea na Yesu Kristo. Nakwambia leo utafunguliwa macho, utajua mengi ambayo hujui. Utabarikiwa kwa kiwango ambacho hujawahi barikiwa nacho. Yesu akufikishe mahali ambapo hujawahi fika. Akupe pesa ambayo hujawahi ona. Akupe marafiki wa kweli hujawahi kuwa nayo. Sema leo nabarikiwa. Na wakina Cleopas wakamuite. Kabla hawajamuita wakapiga story. Amen. Wanapiga story juu ya Yesu Kristo. Yesu anawasikiliza tu. Wanasema, hey, jamani kuna mtu ameuawa vibaya, anakasulubisha na hakuwa anakosa. Yesu anawasikiliza tu. Macho yao, kumbe damu ya Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo, ukitumia macho yako yanafunguliwa. Wanatembea pamoja.
Hawaelewi huyu ni nani, wanamwona kama mgeni. Yesu akajifanya akawauliza, hiyo story unasema ni juu ya nani? Wakamuuliza, kwani wewe ni mgeni Jerusalem, haujui? Yesu akawaangalia, na Yesu ndiye anaongea juu yake na ashafufuka. Amen. Kwa sababu wakati huo hawajatumia divai na mkate, hawezi wakaelewa chochote. Macho yako yatafunguliwa leo in Jesus mighty name. Wakamuita Yesu, njoo tuende kwa nyumba tukule tulale huko, imekuwa giza. Yesu akakubali, akaenda na wao. Na maandiko sema alipokula na wao macho yao yakaona. Na Yesu alipojua kwamba wamemjua sasa, akapotea. Na wakaongea peke yao wakasema, pana, yule mtu ambaye tumekula na yeye hapa, yule mtu sio kawaida, ni kama ni Yesu amefufuka. Hivyo ndivyo utapenya Disemba hii. Hivyo ndivyo utapenya Disemba hii. Wanaopanga ukufe washtuke uko na afya tele. Wanaopanga uishiwe wapate uko na afya tele. Yesu akupe nyota. Amen. Anayetumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu hautabaki wa kawaida. Kuna maisha uliishi kitambo, kuna maneno uliitwa kitambo. That's why wakati Mungu anakutana na Lazaro, watu waliongea mengi sana. Yesu alikuwa hajafika. Wakasema, kuna mtu ulikuwa anatembea na yeye, tuone saa hii kama bado mimi ni rafiki, tuone. Yesu akanyamaza, akatumia ujumbe, Lazaro ni mgonjwa, hakuenda. Sasa anakaa kama anakufa, hakuenda. Ashakufa, hakuenda. Sasa sherehe ya matanga inaendelea, hakuenda. Hashazikwa. Anateremka sasa. Anaambia wanafunzi, sasa tuende tumwamshe rafiki yetu. Na hata wanafunzi hawakumuelewa. Amen. Amen. Wakaambia tumwamshe, analala. Yesu akasema, watu watapotea. Wacha niwaambie ukweli, Lazaro amekufa, lakini sasa ataamuka. Ndio wakaelewa. Chochote kilichokufa ndani yako, naomba Yesu aamshe leo. Amen. Utafufuka na biashara na kazi zako zote, na watoto wote watafufuka kimasomo. Leo tumekuja kwa meza ya Bwana. Chochote kilichopotea Yesu aweke wazi. Hata yale ambayo huelewi na hujui, Yesu aweke